Kusubscribe kwako katika YouTube channel yetu kuna maanisha wewe ni mtu wa thamani sana sana, lakini kama hujafanya hivyo basi uwe ni wakati wako kuweza kusubscribe ili mradi uweze kusogezewa yale yote ambayo yanakuwa yanajiri katika anga za burudani na kijamii pia. Lile penzi ambalo sasa hivi bwana limevunjika rasmi kutokana na wawili wenyewe kuthibitisha. Kama ulikuwa hujui basi pata hii hapa. Karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali. Penzi ambalo linamhusu Harmonize pamoja na mwanadada kutoka nchini Australia, Briana, ni penzi ambalo kwa sasa hivi bana limevunjika rasmi, na hii ni kutokana na wawili hawa kututhibitishia kupitia kurasa zao za Instagram. Jana tu mapema Harmonize aliposti sababu za kuachana na Briana, lakini kama itoshi, masaa machache pia mwanadada huyu kutoka nchini Australia, Briana, ambaye ndiye alikuwa mpenzi wa Harmonize, naye pia amethibitisha kubwagana na msanii huyo kupitia Insta story yake. Briana bana ameamua kuweka wazi kuwa wawili hao wameshaachana na kuwashukuru wote tuliowahi kuwa pamoja naye kipindi yupo hapa nchini kwetu Tanzania, na kuahidi kuwa atakuja kututembelea tena nchini. Hayo yote yanapatikana katika ukurasa wake wa Instagram wa mwanadada Briana. Kuna wengi sana ambao tunaudhani labda pengine inawezekana ikawa ni chezo la kutrend tu kujaribu kumweka kwenye chat Harmonize, lakini pia vile vile kuna ambao pia tunaamini pia inawezekana ikawa ni kweli, kwani vinavunjika vikombe kabatini, itashindikanaje kuvunjika kwa mahusiano? Kwani alikuwepo mangapi akapita. Lakini pia vile vile kumekuwa na sintofahamu kwa sasa hivi zikimhusisha Harmonize kurudiana na Kajala, kitu ambacho kimekuwa kikitembea chini kwa chini, wengi tunakisikia, lakini bado hatuna uhakika. Kuna story nyingi sana ambazo zinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba tayari Harmonize na Kajala wamekwisha rudiana, isipokuwa tu wanasubiri labda ile attention ya watu, na inasemekana labda Kajala pengine labda anaona noma kuamua kwa sasa kuweka wazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi kwanza Harmonize ahustle mradi kuonesha kwamba penzi limerudi, lakini limerudi kwa kutumia nguvu nyingi sana. Mimi na wewe hatujui na bado hatuna uhakika. Hayo ni yale ambayo yanasemekana na tunayaona katika mitandao ya kijamii. Kwa haya na mengine mengi, endelea kuchill nasi kupitia Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi.
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.